Ndugu mpenzi msikilizaji, kuna watu wengi sana duniani wenye ndoto kubwa, lakini wachache sana wanaoishi ndoto hizo. Kuna watu wana vipaji, wana mawazo mazuri, wana uwezo mkubwa ndani yao, lakini maisha yao hayabadiliki. Sio kwa sababu hawana akili, sio kwa sababu hawana nafasi, sio kwa sababu hawana uwezo. Ni kwa sababu wanasubiri sana. Wanasubiri siku nzuri, wanasubiri pesa nyingi, wanasubiri watu wawaunge mkono, wanasubiri wajisikie utayari. Na leo nimekuja kukuambia jambo moja. Ukisubiri kila kitu kiwe sawa, hutaanza kamwe. Mhubiri 11, Biblia inasema kuhusu afanyavyo mwenye busara. Jishughulishe na biashara, hata kama kwa kubahatisha. Yawezekana baadaye ukapata chochote kile. Wagawie watu 7 hata 8 sehemu yako, maana hujui balaa litakalofika duniani. Mawingu yakijaa maji, mvua hunyesha. Mti ukiangukia kusini au kaskazini, hapo uangukiapo ndipo ulalapo. Anayengoja upepo hatapanda mbegu. Anayesubiri mawingu yatoweke hatavuna kitu. Usivyojua jinsi uhai unavyoingia katika mifupa ya mtoto tumboni mwa mamake, kadhalika huwezi kuelewa matendo ya Mungu ambayo hufanya kila kitu. Panda mbegu asubuhi na jioni, usiache kupanda, maana hujui zipi zitaota, za asubuhi, za jioni, au zote zitakuwa nzuri. Mwisho wa kunukuu. Tafasiri yake ni kwamba mkulima anayesimama shambani akitazama upepo kila siku atapata sababu mpya ya kutopanda. Leo upepo ni mkali, kesho mawingu ni mengi, kesho kutwa jua kali sana. Lakini ukweli ni huu: mtu anayetafuta sababu za kuahirisha atazipata kila siku. Na Biblia inaendelea kusema, anayetazama mawingu hatavuna. Je, ni kwa nini? Ni kwa sababu mavuno huja kwa waliopanda, si kwa waliotazama hali ya hewa. Watu wengi leo wako hivyo. Wanasema, nikishapata mtaji nitaanza biashara. Nikishakuwa na confidence nitaanza kuongea mbele za watu. Nikimaliza hiki, nikimaliza kile, ndipo nitaanza. Lakini miaka inapita. Ndoto bado ipo kichwani. Mpango bado uko kwenye notebook. Idea bado iko moyoni. Sikiliza vizuri. Hakuna wakati mkamilifu wa kuanza. Kila mwanzo una hofu. Kila hatua ya kwanza ina mashaka. Kila safari inaanza bila uhakika wote. Lakini waliofanikiwa si wale waliokuwa tayari kuliko wote. Ni wale walioanza kabla hawajawa tayari. Pengine umechelewa miaka mingi. Unaona wenzako wamesonga mbele. Unaona wengine wameanza biashara, wengine wamejenga, wengine wameoa, wameolewa, wamefanikiwa. Na wewe unajiuliza, mimi nilikosea wapi? Huenda hukukosea mahali popote. Huenda ulikuwa unasubiri upepo utulie. Lakini leo nataka ujue, maisha hayangoji anayesubiri sana. Fursa hazikai milele. Msimu unapita. Mbegu ukikataa kuipanda leo, kesho inaweza isiwepo. Anza na kidogo ulicho nacho. Kama una simu, anza nayo. Kama una idea, iandike. Kama una talent, itumie. Kama una mtaji mdogo, tumia huo. Kama una hofu, tembea nayo. Usisubiri confidence. Confidence huja baada ya kuanza. Usisubiri watu wakuelewe. Wataelewa matokeo yakianza kuonekana. Usisubiri mazingira yakubali. Wakati mwingine, mazingira hubadilishwa na watu walioanza. Namaliza kwa kusema, upepo utakuwepo, mawingu yatakuwepo, changamoto zitakuwepo, lakini pia ndani yako kuna mbegu. Mbegu ya biashara, mbegu ya huduma, mbegu ya wazo, mbegu ya maisha mapya. Swali si upepo ukoje. Swali ni utapanda lini? Kwa sababu waliovuna leo ni wale waliopanda jana, na waliobadilisha maisha yao ni wale walioacha kusubiri. Leo ndiyo siku ya kuanza. Ebu chukua hatua sasa.
na Mungu Mwenyezi akutangulie. Ndugu mpenzi msikilizaji, ikiwa umevutiwa na mada hii na ungependa kuchangia maoni, tafadhali tuandikie kwenye comment section. Pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali subscribe kwenye channel hii ya Godwill Media ili upate notification kila tunapoweka video mpya. Lakini pia usisahau kulike video hii na kushare na ndugu, jamaa na marafiki. Asanteni, tukutane wakati mwingine. Godwill Media, fikra sahihi, maisha bora.